Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina au Zari the Boss Lady. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Moja ya video ambayo ameposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story, ameweza kushare video yake safi kabisa akiwa amevalia shela na moja ya video ambayo inazungumziwa sana, ndio maana nikakwambia hayawi hayawi sasa yamekuwa. Video hii bana Zari, oh, sijui hapa ni kanisani jamani, sijui ni sehemu gani. Oh, Zari amependeza kinoma noma kwenye moja ya shela safi kabisa. Lakini Zari ameweza kushare na sisi tarehe ambayo ndoa yake itafungwa ni tarehe 19 mwezi wa 5 2023. Tumebakiza tu siku kadhaa kufikia tukio hili la Zari the Boss Lady na Shakibi. Sasa Zari the Boss Lady anaenda kuwa mke rasmi wa Shakibi baada tu ya kuweza kutusanua issue hii na kutaja tarehe ambayo watafunga ndoa yao yeye na Shakibi. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini. Kama tulivyokuwa tunawajuza kila siku, kila saa, kila dakika kwamba Zari the Boss Lady yupo serious sana na mahusiano yake na Shakibi. Ukiona mwanamke anaenda kukutambulisha kwa ndugu zake, ukoo wake, anaenda kutembelea mpaka kaburi la mama yake mzazi ambaye Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Ndio maana tukawa tunawajuza Zari the Boss Lady yupo serious sana na mahusiano yake. Wamefikia hatua kubwa sana na Shakibi. Unaona sasa Zari the Boss Lady ameamua kutupostia na kushare na sisi moja ya video hiyo ambayo akiwa ndani ya shela. Kiukweli Zari the Boss Lady amependeza, amependeza kinoma noma. Lakini ndoa yao inategemea kufungwa tarehe kama hiyo ambayo nimekutajia, ambayo ni tarehe 19 ya mwezi wa 5 2022, tukiwa tumebakiwa siku chache tu kuifikia hiyo tarehe 19. Leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5. Ukikalkulate hapo haraka haraka tumebakiwa kama na siku 13 kama sikosei. Yani ni kama wiki mbili tu kuweza kufikia tarehe ambayo Zari the Boss Lady atafunga ndoa yake na Shakibi. Shakibi sasa watu waliokuwa wanamtania, watu waliokuwa wanamsema Shakibi ndo atakuwa shemeji yetu rasmi, na wala hatakuwa Diamond Platnumz, atakuwa ni Shakibi. Baada tu ya kufunga ndoa Shakibi ndo atakuwa Father House. Lakini wadau mbalimbali wameendelea kuzungumzia issue hii ya Zari the Boss Lady na Shakibi kuweza kufunga ndoa. Ndio maana nawaambia hayawi hayawi sasa yanakuwa. Sisi tutakupongeza Zari the Boss Lady kwa kufikia hatua hiyo kubwa sana katika maisha. Unajua unaambiwa kuna sherehe tatu tu hapa duniani. Kuna sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa Sherehe ya pili ni ya kuoa au kuolewa. Lakini sherehe ya tatu ni ya kufa, yani ni ya kupoteza maisha. Ndio sherehe ambazo zipo duniani na mwanadamu ameumbiwa, na kila mwanadamu ameumbiwa sherehe hizo, ni haki yake kabisa ya msingi kila binadamu aliyepo hapa duniani. Sherehe ya kwanza kama nilivyowajuza ni kuzaliwa. Sherehe ya pili ni kuoa au kuolewa. Sasa ZARI the Boss Lady nadhani anafanya sherehe ya pili kwa sababu ya kwanza ameshamaliza, ya ambayo ni kuzaliwa, haiwezi kujitokeza tena. Huwa tunafanya tu kumbukumbu ya kuzaliwa. Hii ni sherehe yake, anaazimisha kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo hiyo ameshamaliza. Anaenda ya pili hii ambayo ni kuolewa au kuoa. Sherehe ya pili. Tunasubiri sherehe ya tatu ambayo ni kufa. Lakini wadau wamempongeza sana ZARI the Boss Lady wakisema congratulations kwa hatua hiyo kubwa. Lakini kama huyu hapa akaja akasema kwamba nilitegemea hicho kitu, nilitegemea sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ama kweli ZARI hapo ni sehemu sahihi mpaka kuchukua maamuzi haya makubwa kabisa ya kuweza kuolewa na SHAKIB. Hebu na wewe nakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini baada ya kutazama moja ya video hiyo. Lakini kama haitoshi, utakuwa umefanya la maana na kutisha kinoma noma kama utasubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.